Yaani ni sisi wanaita viumbe tena? Ni sisi mnaita viumbe, si ndio? Kitawaramba. Mtu anakaa tu hivi kidogo kidogo, sisi tumetulia saa hii hata. Umewaisikia sisi tukiwa na maneno na watu? Mnatokea tu juu umekataliwa na watoto wako. Watoto wanakataa mama. Alafu mama anaita watoto wa wengine viumbe. Ha? Sawa. Siku yetu inafika. Haina shida. Wacha saa hii tushughulike na vitu za maana maana saa hii. Mimi nangoja tu hii saa tu kama huna form. Tunaweza patana huko shooting range. Tupatane shooting range. Tuende tusupport kina Samidoh na kina Iani, kina Bensoul, kina Njugush. Yeah. Tukimaliza sasa tujue venye tutadeal na viumbe. Na watoto wa mama because ni kama wanakapitia, they are going through a lot.
We've got another big breaking news coming in from Tanzania. Listen to this. The chairman of the Tanzanian Electoral Commission, yani chairman wa IEBC wa Tanzania. Now what he's trying to do is he's trying to manipulate these election results so that Samia Suluhu can be the winner. But there are some members within the Tanzanian Electoral Commission who do not agree with it. Have we seen this before in Kenya? Yes, we have. But again, the Tanzanian Broadcasting Commission, do you remember? Pia sisi tulikuwa na commission kama hiyo ya broadcast, ya media, yenye kila saa ilikuwa tu Moi ndo anaanza. Hiyo, the Tanzanian Broadcasting Commission now want those results announced very soon. I mean, how does the media come in and tell an electoral commission that those results should be announced faster? Tanzania imechemka. Let's see how it goes.
So guys, there's someone who said that the three East African presidents will ruin East Africa. And I have come to agree. I have come to agree. Because tell me why, nimeona sahi ati Samia amesema ati she has banned every news whatever, like wanahabari wote, like kina Citizen, KTN, whatever, wasiingie Tanzania, ati watu wakae kwao. That is the highest form of dictatorship. Ati watu wakae kwao. Ni kama hajui kuna TikTok na kuna videos. I mean, I'm just saying. Acha niwaonyeshe msiseme ni mimi nimejiundia. Ati nimepiga marufuku vyombo vyote vya habari vya kimataifa. Kwa hivyo mpaka ni kina CNN, Larry Madowo. Na venye sisi kabla hata tuandamane tunamuitanga akuje. Ati wewe ukiland tuambie tutokee. Ati watu wabaki kwao. Anyway, muhula ni mmoja na tupanguze maji kwa hiyo swamp. Swamp inaitwaje na Kiswahili? Hujui. Tukaushe swamp basi, na mnifuate kule Instagram na Facebook, na ninawapenda sana.
Yeah? Unaona hata Samia ameonyeshwa yeah? Anataka kukatalia tu yeah? That is why tunasema hata Kenya hatuko mbali, hatuko mbali, kunakaa kama Uganda. Museveni hataki kutoka kwa hiyo kiti yeah? Suluhu bado hataki kutoka kwa hiyo kiti na Kenya yeah? We? Mpaka wanasema sijui watagoma yeah? Ai, ai. Afrika Mashariki, hizi nchi tatu hizi, hizi tatu hizi za Afrika Mashariki, nyinyi mtakuja kutuonyesha maneno nyinyi. Hamtaki kuondokea. Hata kama mtaki kuondokea, basi simfanyie wananchi kitu mzuri. Si kukaa kama dikteta. Yeah? Yeah.
Watanzania sasa naweza confirm kwamba mmeiva. Mmeiva. Sasa mnaweza join list kama Kenyans. Mnaweza sasa tu join. Lakini wa Ugandans kaeni kando. Wajua wa Uganda sasa bado wanashangaa, wako vinywa wazi, wako zile za banange. You mean what is happening in Tanzania? Those are not AI edited videos. No, they are not AI edited videos. Tanzanians have proved that they can now join the list of Kenyans. Ugandans, just stay in your landlocked country, eat bananas, sleep, while you are being given orders for over 40 years by one family.
Keep sleeping. And those things that are happening in Tanzania, they are not AI, they are real. I know in your country you can't attempt to try it. Banana land.
Mimi sikuwahi, I never thought, not in a million years, kwamba Watanzania hata mmoja atatoka kuandamana.
Ndio. Hata moja. Haya ya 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 ya. Mwanzo kabla tujapiga story wapigie.
Wapigie makofi.
Wapigie wa Tanzania.
Jamani. Wewe wapi makofi yetu sasa?
Wapi ipo wapi? Anza tena.
Wewe, madharau gani haya?
Rewind.
I could not believe my eyes.
I could not believe my eyes.
Wamepewa curfew.
Ndio.
Watu bado wakasema curfew bila curfew hatutambui.
Hatutambui.
Wakatoka.
Ah!
Wasema sisi hatutaki kujua. Kufa gari, kufa dereva, kufa makanga.
Ndio. Kuva dereva makanga.
Tanzania. Ama walikomboa watu kutoka Kenya.
Ni kama waliteleport watu wakaenda Tanzania.
Guys, pale Tanzania ni kama mambo imeenda mrama. Suluhu hana suluhu tena. Watanzania wamesema wanamng'oa hapo. Tulizidi kumwambia hapo, Mama Suluhu, wacha hiyo tabia yako, pea nafasi kila mtu agombanie kulingana na sheria za Tanzania. Na yeye akaona yeye ni mjanja sana. Sasa Watanzania wote wako barabarani kwa sasa. Polisi wamejaribu kuzima internet, polisi, police station zinachomwa. Wengine wamejaribu kuweka curfew, Watanzania wamekataa kusikia. Wote wako nje wanaandamana. Wacha nikwambie, na ni kali, ni baya hii, sidhani kama atatoboa, sidhani kama atazidi kukaa kwa hiyo kiti. We enda internet usearch Tanzania saa hizi, mpaka American Embassy imebidi iambie watu wake waanze kujipanga kuondoka Tanzania kwa sababu mambo huko ni kali sana. Wanaambiwa ikiwezekana wahamie Kenya ili mpaka Tanzania itastabilize. Wacha nikwambie, Tanzania is burning. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwa na rais mjeuri. Sasa wacha akule kiburi yake, wacha ang'olewe hapo, akule kiburi yake.
So guys, kuna mtu amesema ati ama tuende Tanzania tuwasaidie, alafu siku yetu tuwaite watusaidie. And I think I agree. I think I totally agree. Akiwoye wa TZ. Na vile mlimalizana na Magufuli tukasema wa mumeachana na Magufuli sasa mmefungwa. Magufuli when mafunguo walks in. Kumbe Samia ni Yongli. Kufuli ile strong inaitwaje Mindli. Eh? Hey! Mliachana na Traesako. Mkaingia kwa Mindli. Anyway. Hey, poleni, ng'ang'aneni, ng'ang'aneni. Freedom is yours. Liberate your country. Anyway, muhula ni mmoja, tupanguze swamp maji na munifuate kule Instagram na Facebook, na ninawapenda sana.